Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga, na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na Pididi matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunayo mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, mwanamke aingiwe mbele, nyuma ni chafu kutoa takataka. Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe, stupid. Not my case.
La, nasikia la, tena la. Siku ya kwanza alisemaje? Mama naumia. Siku ya pili akasemaje? Mdogo mdogo inaingia. Siku ya tatu akasemaje? Lini utarudia? Siku ya nne akasemaje?
Nipeleke pole pole, utanivunja mboro mama. Utanivunja mboro mama. Utanivunja mboro mama. Natupia gatai. Mama ulinge. Weka mama zaga shopping ya Dubai. Mama ulinge. Nipende mimi washikaji walagai. Mama ulinge. Wembele belembe we mama ulinge. Mama ulinge. Mbele belembe we mama ulinge. Mama ulinge. We mtoto mzuri kwa jina Leila. Mama ulinge. Kwake ninashiba hata kama sijala. Mama ulinge. Punguza gapupa.
Said Gen Z guy. But even those MPs talked badly. Hey, bana.
Bana
But they are most fiery MPs are women, not men.
Walizipokea jana. Hakuna mtu anaosha simu sahi mpaka president.
Wajua wamezima WhatsApp.
Bana waambie waachane nao sasa because nothing is moving in Tanzania, guy.
We have SMS those MPs.
Mpaka the president.
Yes. Suluhu amepokea salamu.
Wajua ni kama hawa watu wa mobile nini lending apps. Unajua anakupigia 75 times. Simu inawaka mpaka inakuwa moto. Ukiwasha hivi kidogo hata uko kanisani drrrr, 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 drrrr.
Let me ask you.
Eh?
When you pick, what do they say?
Tunakukumbusha una Wewe ndio Joseph King'ang'i. Now you know there's a time they used to call even your mother. They call all your relatives. Now everyone is calling you. Kusurudisha pesa ya wenyewe. Hau. Hizo lending mobile mimi. Nijipata huko tena.
Suluhu amejipata hapo.
Na wachoki. Simu inalia drrrr mpaka ina bounce. Drrrr. Huwezi hata jibu, huwezi piga simu watafutie hiyo pesa wanataka.
Tunazima simu ukiiwasha.
Arrrr, kabla uone message yako zimeingia 75.
Oh my God, I swear.
Hujawahi kopa pesa ya simu? Haya. Unachukua kako ka line unakatupa mbali sana. Mbali Mesopotamia. Uaja.
At the moment you register another line, they get the number.
Wakijua. Na unajua wamepigia relatives wako mpaka pastor. Mimi nilipigwa na pastor, si upe ulipe wao watu pesa yao.
Pastor walitoa namba ya pastor wapi?
Hakuna contacts zote. Ai. Ai.
Wabunge wa Bongo.
Nairobi jamani, wametuzidi mbali sana.
So wenzetu wale.
Yaani
Asaki unabisha. Msikilize Baba Levo vizuri.
kuifikia level ya Nairobi kwa Bongo, hii Dar es Salaam kufikia level ya Nairobi tunahitaji miaka 25 mbele.
Kwa kitu gani hiyo?
Nitakwambia vizuri.
Naam.
Nitakwambia vizuri. Kwanza wao wana city center kama tulivyo nao sisi city center.
Hujatembea wewe Dar es Salaam.
Lakini hizo city center ni muonekano wa city center upo sehemu, yani kwa mfano Kimara. Ukienda Kimara panafanana na posta yetu.
Hiyo ndo Kimara yao.
Kimara yao.
Acha mambo yako.
Ukienda sasa
Sasa unabisha nini? Umeshakwenda Nairobi?
Nimefika Nairobi mara 3.
Na nikajifunza kwamba kuna flyover na bichi kidimbwi na vilima.
Kule kweli flyover.
Subiri.
Utakubali Utakubali.
Hiyo nakubali.
Kuna flyover
Baba Levo, naomba nikupe taarifa tena.
Na vilima.
Ni kweli.
Kuna flyover na vilima.
Weka nukta hapo.
Umetengeneza kilima.
Weka nukta hapo.
Uwezi. Kuna flyover Nairobi. Umesikia kuna flyover inatoka Posta mpaka Tegeta. Barabara inatembea juu.
Kwa juu.
Tulia hapo.
Kutokea Posta.
Tulia hapo hapo.
Alafu sifikiri kwa meti ni moja.
Hataki kutulia.
Kuna nyingine inaanzia Ubungo unapotea nayo mpaka airport.
Juu kwa juu hiyo.
Hiyo ni Nairobi. Usifikie tu kwamba hapo tu lokoti umemaliza, ipo nyingine. Sasa hawa watu
kwenye reli
hiyo flyover kuna barabara ya chini. Kwenye juu hiyo ya juu na ya chini ipo.
Unaulizia zimepishana kwanza flyover zenyewe.
Hazigongani.
Zimepishana kama vile ile ya Ubungo. Umeona ya Ubungo ilivyo?
Ramani yetu ya Ubungo ilikuwa vile.
Sasa ile ramani ya Ubungo.
Ramani ya Ubungo ya ilikuwa vile.
tumetengeneza bichi kilima.
Ilikuwa ni Hapana.
Tumetengeneza kilima mdogo wangu.
Hapana.
Seki utanibishia mimi na kati mimi nimeenda nimeona.
Jana kwa mara kwanza nakupa taarifa. Barabara nakupa taarifa. Mwacha tulie huyu, nampa taarifa. Nakupa taarifa.
Tuko tunatengeneza vilima
kwa mara ya kwanza zimewaka taa za urembo za chini. Nisikilize kwa makini na wewe. Taa za urembo, rudia neno leni, za chini Za daraja la Tanzanite.
Wapi?
Aliyepita posta usiku jana aniambie.
Sawa.
Tanzania tuko vizuri.
Sasa tunazungumzia
Kuna daraja la Nairobi. Kuna daraja Nairobi.
Wewe.
Pita kwenye maji Nairobi.
Unajua Nairobi?
Kuna daraja Nairobi.
Wewe umekanyaga Nairobi?
Hamna daraja.
Hajaenda Nairobi.
Hajaenda.
Unanibishia mimi na mimi ndio nimetoka
Nimeenda Nairobi, nimefanya
tumekwenda kule tumejifunza vitu.
Seki umeenda kunabishana na Baba Levo.
Nimeenda Nairobi, nimetulia.
Ananibishia.
Nimeenda Nairobi.
Mimi nimeenda kule nimefanya utalii wa nje Nairobi kuzunguka
wanakuja hapa. Hawana Kariakoo. Iko wapi?
Nini?
Baba Levo.
Iko wapi Kariakoo?
Wana mawestgate alishamba mioga paka na nani?
Wamevamiwa. Tunayo Kariakoo na imeungua moto, tunajenga Kariakoo nyingine.
Kamata hili. Sisi hatuna flyover, tuna madaraja.
Haina shida yetu, haina shida.
Tumetengeneza vilima fulani, tuna vilima.
Ipo Kijaji pale, wapite pale.
Wapi? Kile ni kilima nawe.
Acha.
Wewe unajua hivi ukienda kuona zile flyover zao Tumetengeneza vilima.
hawana daraja. La Kigamboni la Mwalimu Nyerere.
Baba Levo. Seki umemchanganya Baba Levo mpaka anakuita mdogo.
Namchanganya. Ataniita majina yote, mimi kakake mkubwa. Yote ataniita. Hawana barabara sita kutoka nani?
Yani,
kutoka Morocco mpaka
Wewe huyu anaongea kitu gani huyu?
Hawana.
Wewe unazungumzia Nairobi, Nairobi gani huyu?
Kutoka Kimara, kutoka Kimara.
huyu ameenda Nairobi gani wewe? Huyu ameenda Nairobi gani?
Kutoka Kimara mpaka nani?
Ameenda Nairobi gani?
Umeenda Kenya ipi wewe?
Huyu ameenda Kenya gani?
Mpaka na Kibaha.
Ameenda, unajua mtu anaweza kwenda
barabara Kimara Kibaha unaweza kuifananisha na
Hii nayo Watanzania watatuchukia vibaya sana. Watanzania hawaamini ati kuna mtu wao amedanganywa na pelekwa kazi USA only kuletwa Kenya. So ati huyu jamaa alikuwa anaenda kwa kioo, huyu Mtanzania anaangalia side, anaona Pension Towers ndio ile pale, anaangalia pale anaona Old Mutual, anaona Britam Towers, anaangalia pale anaona KICC, anajua tu niko Marekani, niko Marekani dada, kaka nipo Marekani huku naona building kubwa kubwa. Kumbe agency ilimdanganya mpeleka USA kamleta Kenya. Ati some Tanzania mwenyewe he doesn't believe amekaa the whole 2 weeks in Kenya knowing very well ako United States, kumbe ako Kenya. Watanzania watatuchukia wala.
Tuanze vurugu kama Wakenya. Wakenya wamebomoa nchi yao yote, wameimaliza na makombora na mamishare. Halafu leo wako mezani, mnaanza tena kujenga magorofa. Hatuachi uchaguzi, hamna kutupa gwanda. Mimi nataka nawaambia
You know the difference Between us and our neighbors is that Kenya is in the middle income category. Our neighbors, Tanzania, Uganda, and all the other neighbors are in the least development countries, least developed countries. They are in
Kwanza wale vijana wale mchunge sana. Mwanisikia vizuri, hii mimi natoka Mombasa. Tena mchunge na mujirekebishe kauli zenu, msituletee njaa. Kama ni njaa pia sisi tuna njaa na tuna shida. Usije kuja kusikia ati President William Samoei Ruto amekuja tishati majezi atakawaongea ukajitia kitumbo mbele mbele kwa sababu unajua maisha yako yatapangwa. Sijui kama tuelewana. Hii sisi hatuna nyinyi, hata mkaenda mtakwenda kuongea na Samoei Ruto, lakini sisi hatuna kiongozi. Kama ni Ruto ataka kuongea na mavijana, aongee na mavijana Kenya yote. Kama alivyozunguka akienda akitaka kura. Si ni hivyo? Kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, azunguke Kenya nzima, kila county, kila ward akiongea na vijana, lakini asituambie tu kwa kuna viongozi wameletwa tunataka kuongea na Samoei Ruto kwa sababu ya finance bill. Hatuna viongozi. Na wale ambao mmeenda kupokea huo mjadala, my friend, tutawasalimia. Sawa, tutawasalimia. Tunataka tuwaonyeshe kama sisi Gen Z ndo tuna nguvu. Nyinyi ni watu wangapi mmeenda huko? Nyinyi ni watu almost hamfiki hata 10. Lakini hamwezi kututatiza hata mkawamia, hamwezi peleka hoja zetu kwa rais. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sijui kama mwanielewa. Kitu cha kwanza pale sijaona kiongozi wa Mombasa, sijaona kiongozi wa Kilifi, sijaona kiongozi wa Lamu, sijaona wa Kwale, sijaona wa Taita, yani wote wametoka wapi juu? Mshaona? So tusitake kutumiana vibaya ndugu zangu. Sote ni majenzi na sote hii shida inatupata sisi. Haimpati Ruto wala ikupati wale kwenda kuonana na Ruto. Tuheshimiane upande mwingine na tuheshimiane. Maandamano yetu sisi ni amani, hoja yetu ni moja. Hatuna kiongozi tutakwenda kusema ati hoja zetu sisi uzipeleke who are you? Wewe ni nani? Huku mpigia Ruto kura peke yako. Kama ni Ruto taka kuongea na sisi, atutafute wenyewe. Kama alivyotaka kura ama urongo. Lakini mambo ya kutokea kwa watu hata matokea press hiyo hatutaki. Na this time ni Ruto must go. Tumechoka, mtatuua. Na uchungu kwanza tulipoteza mtoto wa miaka 12.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
Hebu tuambie wenzetu wanaelekea wapi kisiasa?
Asante. Yeah. Ukijaribu kuangalia haya maandamano ambayo yanaendelea, kimsingi Chazo, ukiangalia hata huoni kama kuna kiongozi wa kisiasa anayewaongoza hao vijana.
Maandamano hayana kiongozi.
Hayana kiongozi.
Yeah, ni wenyewe kwa wenyewe.
Wanaita organic, yani wao wenyewe wamehamasishana kupitia mitandao ya kijamii, na hata umri wa hao wanaoandamana ni Gen Z wanaitwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vijana wadogo. Mimi binafsi inanipa tafsiri kwamba hilo ni taifa la watu ambao wanafahamu haki zao na wanaweza kuzipambania. Tunaweza tukatofautiana na njia ya kutafuta hizo haki, lakini angalau unaona ni watu ambao hawahitaji sana kusukumwa na mtu mwingine. Kenya ni nchi ambayo kwa wale ambao inawezekana wameishi hapo, ni nchi ambayo it's a tough, ni nchi ngumu kuishi kwa maana ya maisha, kupambana na maisha, tofauti na kidogo na sisi. Unajua sisi bado tuna huu mfumo Chazo wa ndugu, jamaa, shangazi, mjomba yuko pale.
Ujamaa mwingi sana.
Ndio nikanomba mfano hapa. Naishi kwa Nkoli.
Ndio.
Lakini ukiwa Nairobi Nairobi ni ngumu. Yaani kama mambo yako haujayaweka vizuri.
Ni survival for the fittest.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hawa watu ukiwaongezea kodi, kwa mfano kama unajua hata tozo za miamala pia wameongeza, mojawapo ya mapendekezo asilimia 10 mpaka 20. Ukiongeza kodi, wanawake wa Kenya katika, nafikiri katika Afrika Mashariki, katika wanawake wanaojitambua sana na wakati fulani wanasemwa ni ngumu kuishi nao, wanawake wa Kikenya wanapambana na vitu kama pad hizi za kina mama, sanitary pads, vitu kama diapers za watoto, zote hizo zimeongezwa kodi. Kwa hiyo wale wanawake mafeministi wa Kikenya nao pia wanaungana kupambana kusema kwamba kwa nini vitu kama hivi ambavyo ni muhimu kwa maisha ya mwanamke, maisha ya binti, mnaviongeza kodi. Vitu kama tiba za saratani. Kwa sababu ukiangalia Zembwela, moja ya tiba zenye gharama kubwa ni tiba za saratani. It's very expensive. Lakini wewe unaongeza kodi pia hapo, kitu ambacho tayari ni gharama, unaongeza gharama zingine kubwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kujibu swali lako sasa, Kenya ni taifa ambalo naliona likiwa na watu ambao wanajielewa sana, yani wanajua sana haki zao na wanaweza kuzipambania.
Unajua ilibaki kidogo tuteremke huko, nikasikia hata hawana parliament, wako na kitu inaitwa ikulu, na hiyo ikulu inalindwa na Masai. Sasa ikulu jamani, ikulu ni kitu ya kukataza mtu kukuja kuona, kukuja kuingia tu kwa ikulu.
Mama yangu, game over.
Na hata nikasikia hiyo ikulu hata wapiki.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sasa hata tukienda huko tukaivunja tuingie, hatutakula. Unaona ile yetu at least tulivunja tukapata biriani, tukapata matoke, tukapata vitu mingi. Lakini sasa hiyo yao tutapata tu buibui, vitu ati katiba sasa yao imeandika na Kiswahili jamani. Ati lengo la chapter, ai bwana, hatuendi.
Tunasema tutaenda Tanzania kufata wenzetu, tutaenda kuangalia kesi ya yule Tundu Lissu na tutafuatizia vilivyo. Mama Suluhu, your days are numbered. Hatukuogopi. Sisi wa Tanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha, hatujawafukuza, wanauza na manjugu na makahawa, hatuna shida. Machungwa inakuja Kongowea, hatuna shida. Lakini mambo kama ni haya kudhalilisha kina Willy Mutunga, kina Hussein Khalid na maactivist wetu na Wakenya, basi tunasema enough is enough.
Wawili hao walizuiliwa walipokuwa wamehudhuria kikao cha mahakama cha koti kinachomhusisha kiongozi wa upinzani wa Chadema Tundu Lissu.
Nchi haiendeshwi na mabavu mama. Wewe kama mama unajua, kwa sababu wewe ni kiongozi kuanzia nyumbani. Wewe ndo unategemewa kwamba wewe ulete jamii pamoja, lakini inapokuwa wewe ndio wa kwanza kutenganisha watu haipendezi, kwa sababu si sifa ya mwanamke. Kauli yako ulioitoa kwamba sisi tumeharibu Kenya, sisi ni nchi ambayo tuko na demokrasia na tunaweza kujiexpress ili kutoa yale matakwa yetu ambayo tunataka ili kuwe na mabadiliko. Tunachokiona kwako wewe ni
Nasikia Tanzania, je, mmeingia Kenya leo ama mmeingia jana? Kwa sababu sielewi. Wakati mlikuwa mnaangamia 207. Mmesahau? Wakati mkichinjana hapa kama mbwa, aliyekuja Kenya kuwasaidia ni Rais wa Jamhuri Mrisho Kikwete. Hiyo na hiyo mnaambia leo ipi muhimu, jirani yangu mtangazaji? Ipi muhimu? Wakati Uganda ilikuwa inaangamia na Idi Amin Dada, Julius Kambarage Nyerere aliokoa Tanzania kwa kumng'oa Idi Amin Dada, ndio nchi ya Uganda inakaa wasalama wasalmini. Je, mna habari hiyo? Mimi nilifanya geography, you compare and contrast. Nimesoma gazeti ya leo, nimeambiwa kuna madereva fulani Southern Sudan wameshikwa. Ongea, najua hiyo. Kuna dereva hapa wako ndani na sijasikia mtu yote ameongea wako Southern Sudan. Mna habari? Wakati Kenya inaangamia, ni nchi ambazo husaidia nchi ambayo inaangamia.
Kwa hivyo swala la Sudani, swala la Tanzania kuhusu Kenya, ndugu zanguni, mkae mbali, muheshimu Tanzania tena sana. Wanasheria wakubwa kina Orengo na nani walisoma Tanzania wakati Moi anawaangamiza hapa, kina Kiraitu hao walikimbia, Kiraitu, Orengo walikimbia. Masomo yao walimalizia. Heshimu sana Tanzania kuanzia leo. Mimi leo nimesoma gazeti na jana nimeona kwa mtandao Trump anamsomea Ramaphosa kama mtoto mdogo. Sijasikia rais yote wa Afrika amemsaidia Ramaphosa. Amesomewa jana kama mbwa, kama mtoto White House. Nini kashifu Trump ni yupi? Gazeti mmesoma dada, una habari, mwanahabari? Umeiona? Kuna rais yeyote wa Afrika amemkashifu Trump? Kwa hivyo wanasema nini hao wa Kenya wako hapa hawa? Ha? Mnasema nini? Ramaphosa jana amesomewa na Trump. Ni rais yupi amemkashifu Trump? Yupi? Niliwaambia mimi nilisimama 2017 katika nguo zangu niliandika "Be informed Omido", sasa mkanibwaga. Waandishi wa habari, wanahabari, nyinyi hamna habari kwamba Trump amemsomea Ramaphosa kama mtoto White House. Ni rais yupi wa Afrika amemsupport? Compare and contrast. Wakati naongea mambo ya Tanzania, pia kuna madereva wameshikwa kwa kule Sudan wa Kenya. Dada, ukweli na morongo? Hiyo ni urongo. Kuna nani ameongea? Yaani mnaongea Tanzania nyingine, yani kuna ingine nzuri, ingine mbaya. Nimesema vizuri dada, jirani yangu mtangazaji na ndugu yangu, compare and contrast vile nilifanya mwalimu wangu wa geography. So viongozi wa Kiafrika ni wakorofi.
If you look at even just the way they are dancing or they are moving their body, they mean something to communicate, Mr. Speaker. I can assure you, Mr. Speaker, if these youths came to this Senate, Mr. Speaker, and they stand outside here and they say, "Anguka nayo, anguka na Speaker," Mr. Speaker, that word means a word, Mr. Speaker. Why I'm trying to say this is, Mr. Speaker, is because we need to relate. I'm talking about the disconnect between the youth and the national government is really wide, Mr. Speaker.
Hakuna Mtanzania anaweza jicompare na Mkenya hata siku moja.
Vipi?
Bro, kwanza tunawazidi ujanja. Ujanja tu ya kuishi mjini. Ukienda tu uchukue tu hao wezi wenye wanachomanga simu archives, wamwage tu hivi Dar es Salaam. Dar es Salaam inaibiwa yote. Si Wakenya ni mbaya bro. Aya, tuna hela kuwazidi.
Hela.
Hela tunawazidi. Unaelewa?
Hela nini tena?
Tunawazidi vitu mingi. Kama Dar es Salaam, ukiingia Dar es Salaam kuna flyover moja kama hii. Moja tauni mzima. Alafu pia unataka kutucompare na sisi bro.
Kadhalika Rais Magufuli. Mimi ni Azam TV.
Azam.
Naam.
Basi hongereni sana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za shughuli?
Njema kabisa.
Unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, nifikishie hizi salamu.
Nitazifikisha, asante sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya, hongereni sana.
Asante sana.
Haya, Azam oye.
Hoye.
Haya, asante.
Asante sana.
Umefurahi eh?
Naam.
Hello, how are you?
Ahead of tomorrow's vote.
Relax. Wacha na story mingi.
What have you been your priorities?
You wait, you wait, you wait.
What about African reform?
You wait. Wait. Exclusive tomorrow.
Okay. Thank you.
Senior Sergeant John Kide akisoma upepo kwa upole, kwa utaratibu, ujasiri tulio nao Mheshimiwa Rais wa kulinda taifa letu. Tazama Mheshimiwa Rais, katika mafunzo yao wao husema every jump is a new jump. Makofi kwake Senior Sergeant John Kide akitoa mahali hapa salama salmin, Mheshimiwa Rais.
Wangejua Tanzania, wangeona makali ya jeshi la Tanzania. Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli?
Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anafumulia gesi. Wangejua Tanzania, wangeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa. Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania iwe hivyo. Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki na udugu. Sisi tunaheshimu sheria zetu. Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao. Tukasome nini? Kipi tukasome? Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Kama Kenya mumeshindwa kuheshimu rais wenyu na viongozi wenyu, msipeleke ujinga wenyu Tanzania ama taifa ingine. Mimi nitawaambia ukweli, munichukie, munitukane kwa comment, I don't care. But I will stand with my stand. Wacha niwaambie Wakenya, mumekosa heshima. Munatukana mpaka rais wa nchi, mnamweka kwa sanduku na mnakuja kupeleka ujinga pale Tanzania. Mimi nasema Rais Suluhu, wafukuze wote, wafukuze. Hii ni tabia mbaya sana, munanuka tabia, eh? Mumepatiwa uhuru taifa lenyu la Kenya, mumepatiwa uhuru kwa taifa lenyu la Kenya, mtukane rais vile mnataka. Mnafikiri mtaenda kutukana rais wa nini? Wa Tanzania? I'm telling you the truth, mutashikwa, mtawekwa ndani na mtalia. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais Ruto, ukiona Mkenya ameshikwa Tanzania, usitoe pesa ya serikali kwenda kumtoa. Ikuwe Vietnam usitoe pesa, ikuwe Uganda usitoe pesa, East Africa ama Africa, Mkenya yote anashikwa kwa hii tabia, afungwe apotee. Swahili alisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na wacha niwaambie Wakenya, na mimi nataka niwaambie without fear, nataka niwaambie Wakenya, tumekosa nidhamu na tumekosa tabia. Majenzi, tumekosa nidhamu na tumekosa tabia, kwa sababu huwezi niambia nyinyi hapa Kenya mnaweka marais wenyu kwa masanduku, mnaweka viongozi kwa masanduku, mnataka tuwavulie kofia tuwaabudu. Hatuwezi. Hii kitu ambayo inatendeka katika taifa la Kenya, tunaenda pale Tanzania wako na heshima yao. Ushaiona mheshimiwa, ushaiona mtu wa Tanzania akiweka rais kwa sanduku? Ushaiona Uganda wakiweka rais kwa sanduku? Wacha nikwambie, na mimi nawaambia hivi, Wakenya mumekosa nidhamu na mumekosa heshima na mumekosa nidhamu kabisa, kwa sababu munataka kutumia sheria. Ninakumbuka, wacha niwaambie, kuna mwanadada alitoka hapa Kenya akabeba madawa ya kulevya akapeleka Vietnam, akafikiri sheria ya Vietnam ni kama ya Kenya. Let me tell you Kenyans, you are lying yourself. Mnajidanganya kabisa, mnajidanganya, mnajidanganya. Don't try, msijaribu. Ile ni nchi iko na sheria zake. Kenya iko na sheria zake. Kama Kenya mumeshindwa kuheshimu rais wenyu na viongozi wenyu, msipeleke ujinga wenyu Tanzania ama taifa ingine. Mimi nitawaambia ukweli, munichukie, munitukane kwa comment, I don't care. But I will stand with my stand. Wacha niwaambie Wakenya, mumekosa heshima. Mnatukana mpaka rais wa nchi, mnamweka kwa sanduku na mnakuja kupeleka ujinga pale Tanzania. Mimi nasema Rais Suluhu, wafukuze wote, wafukuze. Hii ni tabia mbaya sana, munanuka tabia, eh? Mumepatiwa uhuru taifa lenyu la Kenya, mumepatiwa uhuru kwa taifa lenyu la Kenya, mtukane rais vile mnataka. Mnafikiri mtaenda kutukana rais wa nini? Wa Tanzania? I'm telling you the truth, mutashikwa, mtawekwa ndani na mtalia. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais Ruto, ukiona Mkenya ameshikwa Tanzania, usitoe pesa ya serikali kwenda kumtoa. Ikuwe Vietnam usitoe pesa, ikuwe Uganda usitoe pesa, East Africa ama Africa, Mkenya yote anashikwa kwa hii tabia, afungwe apotee.
Hiyo ni aina ya kwata, mageuko mbalimbali, kulia, kushoto pamoja na nyuma.
Tumeshaingia kwenye midomo ya Wakenya, kwenye midomo ya mamba. Ndio ambao kabla hujavuka mto usitukane mamba. Sasa sisi tukatukana mamba kabla hatujavuka mto. Mama umeshatuingiza kwenye mdomo wa Wakenya. Sasa hivi tutasikia kila aina matusi ya Wakenya. Kama waliweza kumpiga rais wao na kiatu cha uso, na sisi sijui tutaingia wapi? Imagine mtu anatoka Kenya anaenda kupiga kula Uganda. Imagine. Anaenda anafungia eti ofisi eti ya Freemason. Imagine eti ofisi ya Freemason naye inafungiwa. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia mtu anafungua polisi yake binafsi. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia. Yaani mtu amelewa huko anapigia zimamoto. Anapigia zimamoto, zimamoto inaingia wanaenda pale wanamkuta mtu amelewa. Eti anaulizwa maswali, moto upo wapi? Anakwambia usubiri tu utakuja. Imagine. Mungu wangu wa Kenya jamani, kwani nyinyi wazazi wenu nyinyi mama yenu na baba yenu walizaliwa lini? Yaani mama yenu na baba yenu ni wana kina nani yani? Ni nani? Tumjue. Maana jamani, ila Wakenya mimi na swali moja. Dada zenu huko Saudi Arabia wanateseka, wanalia kila siku. Mnashindwa kwenda Saudi Arabia kule kuwaonyesha nyinyi ni
Habari za mchana. Juzi Ruto alitufundisha jambo, akasema semeni jambo, tukasema jambo. Lakini the real thing ni habari za mchana. Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili. Waheshimiwa.
Lazima nimtetee rais wangu Ruto kwa sababu najua sisi Wakenya na Watanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wakenya tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama Injili. Ama namna gani? What I said is that Tanzanians and Kenyans were close friends. That's all, nothing more. Well, there are a few other things there, but this is a family matter. We're going to leave it there. And the level of Swahili, we won't get into it.
Wacha nimsaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani. Amesema hapo ya kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili, Kiingereza ambayo sio kizuri, na sisi tunaongelesha Kiswahili ambazo sio kizuri. Vile alikuwa anataka kusema ni kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili sanifu na sisi tunawazungumzia. Pia nimesikia kwa taarifa yako umerudia Azimio, Azimio. Hao watu walikuwa na Azimio. Sasa nikapata kidogo wasiwasi kwa sababu kule kwetu Azimio ni mambo mengine. Azimio ni chama ya upinzani, iko na fujo kweli. Lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba Azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makubaliano.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya.
Mlipewa Samia mkakosa Suluhu, so tumewakalia watoto wa Uhuru.
Wanataka kuja kuvuruga huku ndani.
Mama Suluhu Hassan, do you know English?
Tunawazidi siasa, Tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu.
Mnyamaze kimya. Kimya.
I want to ask you one question. Where are you? For what did you do? What did you do for last 5 years?
What are you saying? What is he saying?
What did you do for last 5 years?
Kizungu amjui.
But I am asking you, you wake up early in the morning, you get yourself dead. How can you feel? You wake early, early up in the morning, you get yourself, you are dead. How can you feel?
Mnatuzungumzia na Kiingereza ambayo sio kizuri.
Tunawazidi siasa, tunawazidi akili.
Shut up you. Standard 2 ya hapa Kenya. Tanzania ni university.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
1000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania eka 10.
Ulisikia wapi?
Waimbaji wa Tanzania wote hakuna mtu ako na bibi. Diamond bibi yake ni P Diddy.
Bwana, mimi ni Platinum Diamond, toto la Kimanyema 3DD 3 Mondi Bin Laden Chibu Dangote, siku hizo wananiita Simba.
Ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe.
Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Why between my interview you're passing around?
Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences. Respect Kenya. Nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu.
Speech ya Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear.
Hata hujaenda hata wapi. Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo?
Kwa Wakenya wote. Don't test us.
Kila nabii akiinuka ni Kenya. Ni Kenya, ni Kenya.
Talking of Tanzania, wewe nini mumeanza kizungu, Watanzania hawalali, mumefuta mpaka ile ex. Bana, Wakenya wamejalia huku kwa mitandao.
Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo.
Please, you Kenyans, we respect you, we love you, but when you test us.
Na hii airport kama hiyo, KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Kenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
He's a Tanzanian who's very annoyed with us.
You're giving the president sleepless nights huko. How we mume occupy.
Tuna occupy Tanzania.
Wamewajua wame switch off hiyo X, eh?
Ati?
They've switched off.
In Tanzania?
Wamezima hiyo space kelele.
What do you mean?
Anasema Samia anasema vinyangarika hawa. Ruto amesema Ruto amezoesha vinyangarika wa Kenya vibaya. Anawabembeleza sana hadi wanafikiria wanaweza kuniingilia mimi. Mimi ni jike shupavu.
Mimi ni jike shupavu.
Na nitawakanyaga hadi watii. Sasa hapa ndio tuna try ku understand. Msijaribu kuleta usenge Tanzania. Tuko hapo kwa ku understand what is usenge. Na hata tukanyaga.
So mezima X.
Amezima hiyo X, hakuna cha Twitter huko.
Aki that woman.
Na wajua hakuna kitu kibaya kudipotiwa kutoka Tanzania. You know, ukidipotiwa kutoka UK unapanda ndege ama US.
O US.
Hii ya kutembea unatokea hapa Lunga Lunga. Ukiwa umeparara, unaona kuna shortcut kutoka Dar es Salaam unajipata Tanga, unajikuta hapa Lunga Lunga. Unatokea hapa nini?
Umepigwa na upepo wa chumvi.
Ukunda.
Unaparara.
Unaparara, umedipotiwa, umetokea tu umeparara, uko na vumbi. Yeah, that's a very unfortunate. Na hata wadipoti.
I swear, wa Kenya.
You're joking with Mama Suluhu. Wewe ngoja ujione.
Ati anasemaje? Hebu read that sentence again.
Anasema Ruto ametuzoesha vibaya sana.
Amezoesha
Amezoesha vinyangarika wa Kenya vibaya. Anawabembeleza sana hadi wanafikiria wanaweza kuniingilia mimi. Mimi ni jike shupavu na nitawakanyaga hadi watie. Msijaribu kuleta usenge Tanzania.
Ai,
Akiao.
Na mtoe sadaka kama mtoke kutoa, mtoke hapa hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usiwe unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kiti yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa. Watu wa news, news.
Hey, Pastor Ng'ang'a, the controversial preacher, mama yako stupid. Radio zote, magazeti zote watapigana na wewe na hawatakuweza.
Vile Ng'ang'a ni mkali, Ng'ang'a ni jeshi kivyake. Maule anasema yeye ni komanda, nilimuona pale Jacaranda. Bwana ule ni komanda.
Kuchukua Ng'ang'a ndio muoshe hiyo story. Unaona? Wanatumia ujinga, wanatafuta bona, kwani kanisa zote ndio mimi tu ndio sijalipa na wale wote tulipewa nao waiver, eh? Lakini kwa sababu wajua wakini attack ita trade, ikitrade sasa watajiosha ile yao ya Illuminati hiyo. That's what they are doing, but it's too late, my friend, too late, too late. I'm 71 years, naingia 72. Nitahubiri Injili, you like it or not. Ukitaka nitahubiri ukiwa hai, kama hautaki nitahubiri ukiwa kwa kaburi. I swear before God.
Unajua kupata, mimi nimeshangaa sana. Kupata hata mtu, hata wasanii naona ngalulana. Kupata msanii anaimba na anapiga gitaa ni ngumu sana. Umepewa talent mbili at a time. Bwana ni ngumu, hata wewe mwenyewe saa hii chukua drum pale. O, piga hiyo drum na wewe mwenyewe ndio unaomba. Hata una nini unaimba. Babu haiwezekani. Ni watu moja moja, hata wasanii. Ni watu moja moja. Unapewa talent at the same time, talent ngapi? Ni kama upate footballer. Huyu mtu ni goalkeeper na bado anaweza cheza hizi namba za ndani. Ni moja moja. Unaona? Ng'ang'a ile ni genius. Ng'ang'a yeye anapiga gitaa na Ng'ang'a anahubiri na Ng'ang'a anaimba. Atakaa na Ruto chini. Na hiyo hiyo masaa amevaa combat. Na Ruto pia anasema yeye mwenyewe yeye ndiye head of state, yeye ni commander. Sasa commander in chief kwa church zote ni Ng'ang'a.
Ni Ng'ang'a.
Nyanya Ng'ang'a hizi church zote za Kenya yeye ndiye commander in chief. Na Ruto pia ni commander in chief za wakora. Hawa watu hilo hawezi patana ndugu yangu. Ndugu yangu hawezi. Kama ni ngumu, siku moja chukua ni Ng'ang'a na Ruto weke tu kwa room moja.
Wanapigana na ngumi.
Chukua tu uangalie Ng'ang'a, hakuna kitu umebeba hey. Uko na mkono hivi mkono. Chukua tu Ruto na Ng'ang'a. Sasa waanze mambo ya Injili.
Kuingia mahali moja.
Ng'ang'a akianza tu bwana Bwana asifiwe, Ruto atasema amen. Sikudanganyi. Juu hao watu wa vile wanaangaliana. Uliona Ng'ang'a alisema aje? Andise kimerudi tena. Andise umejua sasa anataka Ruto amjibu. Kama Ruto ni mwanaume kweli kusema tu hapa Kenya, achana Gen Z, attack Ng'ang'a.
Ruto ajaribu
Ruto jaribu tu. Ng'ang'a alisema kujeni kwa kanisa hili kama ni mwanaume. Walienda.
Leteni hiyo 20 million kama Hawakubomoa.
Leteni hiyo hata pesa taki. Kuna masaa walikuwa wanataka kusumbua Ng'ang'a. Ng'ang'a akasema kama yeye ni mwanaume wakuje. It means Ng'ang'a ako kwa nchi yake. Ng'ang'a ni serikali kivyake.
Ng'ang'a is a president by himself.
Wewe umeshaona pastor anavaa combat. Hata Yesu Kristo hakuvaa combat. Umeshaona? Na Ng'ang'a anavaa combat. Na hakuna mtu anauliza Ng'ang'a mbona unavaa combat? Na wewe ukivaa combat sasa unaweza kusikwa. Na Ng'ang'a anavaa full kutoka chini hadi juu. Na yeye anasema mimi ndiye commander. Wewe jaribu kusema wewe ni commander.
Na anasema nanunua chopa moja ya kuzunguka nayo hivi karibuni nikiwaangalia.
Kabisa. Na yeye umejua anaongea na anatoka nje, si anaongea usiku, mchana. Na ako karibu na State House. Na Ruto anamwepa tu, anamwepa tu, anamwepa tu. Mbona?
So
Hata Ng'ang'a asimame president. Ng'ang'a huwezi iba kura yake. Bwana vile vile watu wamechoka hivi. Na this time round mjukuu bwana tuko na bahati. Mahali Ng'ang'a atapiga kura ndio utapiga kura. Hata Ng'ang'a amechoka na Ruto. Bwana hakuna kuiba. Ruto anaenda nyumbani. Bado wewe unaweza iba kura ya Ng'ang'a kweli? Ukimwangalia.
Alikuwa mfungwa so.
Unaiba kura ya mfungwa. Bwana wewe ni mwanaume. Ruto hajawahi fungwa. Ruto hajawahi fungwa. Na sasa hivi mpaka mfungwa Ng'ang'a anaenda kupiga kura, Ruto must go home. Alafu mtu bado anapinga, oh, nadhani anapinga hadi Ruto 10 bila break kwake.
Na ule muongo wa Amerika alikuja hapa Benini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya kwa wakora, righteous country. Ukisema Sodom na Gomora. Don't talk about Kenya is righteous. Ukikuja Benini utuambie Mungu ametukataa, ndio tuanze kufunga na kutafuta na kumulilia Mungu. Ulikuja ukatuinua. How it comes Mungu anatupenda watoto wakufe? How it umaskini ndio hiyo.
Kuna wajinga wawili jana walisema ati watadili na Wakenya. Sasa niwaulize Diamond na nani na Na anaitwa huyu mwingine ni nani? Huyu mwenye aliwacha na bibi huyu. Harmonize. Nyinyi mnaweza deal na Wakenya kweli? Kama William Samuel ndo tumeshinda. Sasa nyinyi mtatufanya nini? Mimi nataka niambie Harmonize, kwanza wewe una bibi. Sisi watu wengine watu wenyewe wana bibi. Wewe umeoa mama mzee. Mtu ako na 45 years, wewe uko na 27 years. Unaoa mwenye sirika yako. Umeoa shosho yako. Alafu unakuja unatuambia utadili na Wakenya. Wewe kwanza ndio mtengeneze Tanzania. Nataka niambie Diamond. Diamond amelala na kila mtu. Amelala na kila mtu, amelala na shosho, amelala hadi na maiti. Alafu nakuja kutuambia anatutishia. Diamond, kwanza tafuta bibi mwenye unaisha ishi naye, wacha kugonga tu. Sasa unapata hii unagonga unawacha, unagonga hii unawacha. Wacha kugonga gonga, wacha mambo ya rubber stamp.
Muungano wa Tanzania, tafadhali, tumetupanisha bendera yenu huko mbali sana huko. Zingine ndio hizi ziko hapa, kuna zenye ziko hapa, lakini yenu tumeitupanisha huko mbali huko. Huko mbali kabisa. Hatuwatambuangi hata kidogo. So mkiona ni ngumu, mnaweza kujia bendera yenu. Ndio hiyo iko huko mbali huko kwa miti huko kwa msitu huko. Acha niwazumie. Hiyo. Mnaweza kujia bendera yenu wa Tanzania, shenzi kabisa.
Wao wanasema wameendelea. Hivi unaendelea watu kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa El Chapo, sijui mara Kasongo, kila siku mara anapondwa viatu kwenye msafara. Tunataka tuwe na jeshi la design hiyo? Hapana, jeshi letu tunataka muendelee na mwendo mdundo ule ule. Mtu yeyote anayeingia Tanzania ajue ukileta mchezo, Wambura yuko kazini na wenzie. Utajaa kwenye debe au utakula rungu. Hii ni haki yetu, lazima tuilinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
You cannot inform me without my permission.
Order, leader.
I'm sorry.
Order, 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 leader.
You cannot inform me without my permission.
Honorable Millie, order.
Mr. Speaker, I've said it before this House before. I'm very fairly informed. I don't need Honorable Ichung'wah to inform me.
Leader, did you?
Are you mental? Are you out of your mind? Think about Kenyans that you are harassing.
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Narudia. Majenzi wa Tanzania. Kama wewe si Gen Z, scroll. Kama wewe sio Gen Z,
Ongea na mjukuu.
Kwanza nyinyi mko kwa political crisis. Mko katika Vita vya kisiasa.
vita vya kisiasa.
Na kazi mumekaa, kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii wasanii wa Tanzania.
Karibu tusahau kuambia hivi. Majenzi wa Tanzania, pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Sema
Pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe.
Sema
Pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Gen Z. Gen Z zote. Tusikizane. Wabongo wanalala na tuelewane. Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly mumeshindwa. Tunakuja kuwasaidia.
Tulisema Africa is in Kenya.
Yes. Kenya is the capital of Africa. Sisi mliona chenye tulifanya.
Mjukuu, ongea, mjukuu, ongea. Mjukuu hatuna Lissu, wacha ongea. Ongea mjukuu.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu. Tunakuja kuwasaidia.
Niko na swali kwanza.
Uliza.
Kwani sisi kuenda parliament kukunywa breakfast ni shida? Niko na swali.
Uliza.
Kwani tukiamua tuamke mapema tena tucheze kalongolongo na polisi kuna shida?
Chama Chadema. Haya, sasa sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo. Chama Chadema. Suluhu. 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 Chama Chadema. Suluhu.
Kidogo tu.
Basi zimejaa.
Mabasi hayajajaa. Lakini.
Kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile?
Kwani sisi kuenda parliament kukunywa breakfast ni shida?
Isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone.
Tumehaki nini ya polisi huko? Eh? Sasa mnaweza sema nini? Tutahack hata miguu ya Madam Samia Suluhu asifike State House ya huko.
Tukasome nini? Kipi tukasome? Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya.
Kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii we.
Mwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule.
Ukiguza Martha Karua umeguza Kenya, Wakenya wote.
Ndugu zangu wa Kenya, leo hii tumekuja mbele yenu kuomba msamaha sisi kama Watanzania. Mnaoona kando yangu hao wote ni Wakenya wenzenu, kuonyesha kwamba hatuna uhusiano mwema na nyinyi. Ile tunaomba ni kwamba Wakenya muache kutusi rais wetu. Mnatumia hizo vitu ambao mnamtengeneza kwa kibonzo, sijui A O O O I K Eh?
AI. AI.
Hiyo AI hiyo mnatumia kumtusi rais wetu. Sisi kwa Kenya tunavyoheshimu rais wenu, pia sisi heshimu rais wetu.
Si hatuheshimu wingi wetu.
Eh?
Hatuheshimu wingi wetu.
Wakenya tafadhali, tulisikia mkituambia kwamba first lady wetu ni mwanaume. Tukubali matokeo sawa sawa, tukishakubali wa Kenya, mshashinda. First lady wetu akiwa mwanaume, tafadhali wa Kenya, hata tuliposema kwamba nyinyi ndio mnakunywa pombe, pombe ni sisi twanywa, si twanywa sisi. Si Watanzania, sisi ndio twanywa hiyo pombe. Kwa sababu after hapa hivi mimi nikitoka hapa hivi naenda kunywa hiyo Yohana Mtembei, Yohana Mtembezi.
Johnny Walker.
Eh?
Johnny Walker.
Oh, hiyo inaitwa hivyo kwa Kiingereza.
Johnny Walker.
Wakenya sisi tuomba msamaha, tuwapa kongole kwa kazi nzuri mnaifanya, maendeleo yenu mnafanya nzuri sana.
Hawajui kongole.
Eh?
Kongole hawajui.
Sawa sawa, samahani wa Kenya. Mtusamie jamani.
One time.
Eh?
One time.
Eh?
One time.
Wewe mtamu.
One time.
Wewe mtamu.
Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
The pressure is getting.
Kama tunataka tuende kwenye debate za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao.
Oya, Suluhu Hassan, mbwa wewe. Matako.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo.
Madam Suluhu pewa mimba. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond, na hii ujasiri wako.
Dr. Samia Suluhu Hassan ana astashahada katika mafunzo ya takwimu Chuo cha Uchumi Zanzibar.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ.
Amepata mafunzo ya elimu ya juu Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan.
Kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Astashahada ya utawala Chuo Kikuu cha Manchester.
Degree ya Oscar Sudi ako nayo huko ni masters.
Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili.
Endo pewe mimba ndo ukuje ongeleshe wa Kenya, bloody fucking.
Doto Magari mmoja tu Kenya nzima watamtambua.
Na mjue kwanza kuongea English ndo mtu address.
Zidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu.
Chimu na hizi maviwete ziko hapa zinaomba kama nguruwe imekosa chakula. Kesho kwa train hadi Tanzania.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya.
Siwezi kuja Tanzania. Mahali pesa, mahali ukitoka hapa na 1000 huko ukienda pesa gunia.
Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania.
Majenzi wa Tanzania.
Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
Makosa ni sehemu ya ubinadamu. Tanzania tunaomba.
Madam Speaker, forgive me this chance. Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? For, what did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Yeah, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
A unilateral Africa is whereby one African country is given the mandate to govern all other African countries. What does this mean? This country is given the power to come up with policies and laws and then afterwards pass them to the other countries without asking for the other countries' opinions.
Tumeanza kuona mtiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi, glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term.
Eh?
One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitapost hiyo.
Tutapost. Kuna pahali tunakaa.